Kwa sauti, Bwana Yesu, naomba nirehemu na kunipenda, ukakomboe moyo wangu ushirika wa adui shetani na kuuingiza ndani ya ushirika wako na Mungu Baba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, naomba nirehemu na kunipenda, nirehemu na kunipenda, nirehemu na kunipenda, ukaukomboe moyo wangu ushirika wa adui shetani na kuingiza ndani ya ushirika wako na Mungu Baba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, hebu shika lile daftari lako, anza kusoma sasa. Mwambie naomba ni rehemu na kunipenda. Hakikisha unatembea unaomba sana. Roho wa neema akusaidie kuomba. Mwambie naomba, naomba ni rehemu na kunipenda, ukaukomboe moyo wangu ushirika wa adui shetani na kuingiza ndani ya ushirika wako na Mungu Baba katika Roho Mtakatifu. Tembea hapo, ndio ukombozi wa maisha yako kabisa. Wala adui hatakuona tena, wala adui hatakamata ufahamu wako tena, maana moyo ndio umebeba ufahamu wa mwanadamu, moyo ndio umebeba ufahamu wako maisha yako yote. Naomba tembea, ita Bwana Yesu, naomba ni rehemu na kunipenda, ni rehemu na kunipenda, ukaukomboe moyo, ukaukomboe moyo wangu. Utaona Bwana atakapokuwa na kutendea mambo ya ajabu. Ni rehemu, ni rehemu na kunipenda, ukaukomboe moyo wangu ushirika wa adui shetani. Kila mtu akazane, huo ushirika, huo ushirika, huo ushirika wa adui. Mwambie ni rehemu na kunipenda, ukaukomboe moyo wangu ushirika wa adui, ukaukomboe moyo wangu ushirika wa adui na kuingiza ndani ya ushirika wako na Mungu Baba katika Roho Mtakatifu. Hebu ita Bwana Yesu kwa sauti, hebu tembea, hebu tembea, hebu tembea, hebu tembea. Mwambie leo ni ukombozi wangu wa moja kwa moja. Yes. Moyo wako ukishakombolewa, basi moyo wako ukishakombolewa utaweza kusamehe, utaachana na magonjwa. Moyo wako ukishakombolewa utaachana na vitu vidogo vidogo, utaachana na chuki ndogo ndogo. Hebu mwambie, moyo wako ukikombolewa, oh, shetani atakaingize tena linalotoka upande wake. Mwite Bwana Yesu, ni rehemu na kunipenda, ni rehemu tu na kunipenda, ukaukomboe moyo wangu ushirika wa adui shetani, ule ambao analeta matakataka anaweka, ule ambao analeta vitu vyake anaweka. Paza sauti, mwinulie mikono, mwite, tembea, tembea mbele zake, mwambie Bwana Yesu, ni rehemu, ni rehemu na kunipenda. Naomba kazana kabisa, ni wakati wako, ni majira yako, ni saa ambayo Bwana ameitenga kwa ajili yako, ni saa ambayo Bwana ameitenga. Amekuona wewe ambao unateseka, wewe ambaye adui anashirikiana na wewe usiku, wewe ambaye adui anakuletea mikosi, wewe adui amekuweka kwenye madeni kwa sababu ya ushirika wake, anakuzuia wewe kuweza kulipa kila ambacho umekopa. Naomba jiachie. Ndani ya moyo ndiko kuliko na ufahamu wa mwanadamu, ndani ya moyo ndiko kuliko na uelewa wote wa mwanadamu, ndiko kuliko na maisha, ndiko kuliko na nia. Naomba jiachie kabisa. Ndiko mwanadamu alikowekewa akili. Moyo ukikombolewa, akili yako imekombolewa, maisha yako yamekombolewa. Zile roho ambazo zinakujilia usiku, oh, zinaachana na wewe. Zile roho ambazo zinavunja ndoa zinaachana na wewe. Zile roho ambazo zinakufanya wewe uwe tasa zinaachana na wewe. Naomba ng'ang'ana, naomba ng'ang'ana, mwambie ni rehemu na kunipenda. Yes. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Utaona kuinuka kwako, utaona kuinuka kwako, utaona kuinuka kwako. Leo ni mwanzo wa ukombozi wako.
Leo ndio mwanzo wa ukombozi wako. Leo Bwana anamaliza. Leo Bwana anamaliza tatizo lako. Naomba jiachie kabisa, wala utawekewa tena mikono, maana Bwana mwenyewe amekuja. Bwana mwenyewe amekuja. Bwana mwenyewe amekuja. Hautaona mapigo ya adui tena, utasahau mapigo ya adui. Kazana, mwambie ni rehemu, ni rehemu na kunipenda. Yes. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Hebu endelea, hebu endelea, paza sauti yako, mwambie Bwana, mateso yangu umeyaona, mwambie kukataliwa kwangu umekuona, mwambie umeona mikosi ambayo adui aliipenyeza ndani ya moyo wangu, mwambie umeona giza ambalo adui amepenyeza ndani ya moyo wangu. Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, fanya jambo. Yes, ndio. Sante Yesu, sante Yesu. Ni rehemu na kunipenda, ni rehemu na kunipenda. Riba shanda rabakuria riba seke antala mama. Hebu endelea kumwambia ni rehemu na kunipenda. Ukaukomboe moyo wangu ushirika wa adui, ukaukomboe moyo. Kwenye moyo ndiko kuliko na matatizo, kwenye moyo ndiko kuliko na matatizo. Naomba jiachie kabisa, naomba jiachie kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo. Mwambie ni rehemu na kunipenda, ukaukomboe moyo wangu ushirika wote wa adui shetani na kuuingiza ndani ya ushirika wako na Baba katika Roho Mtakatifu. Sante Yesu, sante Yesu. Wala adui hatakudhulumu tena. Yale ya sirini yote aliyokuwa amekuficha yataanza kufunuka. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Endelea, endelea, endelea. Kuna kitu ambacho Bwana anakifanya ndani yako. Kuna kitu ambacho Bwana anakifanya ndani yako. Kuna kitu anakifanya ndani yako. Oh, anakomboa moyo wako. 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 Naomba jiachie. Mwambie Bwana Yesu, naomba nirehemu na kunipenda. Nirehemu ukanikomboe, ukanikomboe ushirika wa adui. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Ng'ang'ania, ng'ang'ania, kuna kitu Bwana anafanya. Ng'ang'ania, kuna kitu Bwana anafanya. Mwinulie mikono, mwambie ni rehemu na kunipenda, ni rehemu. Yes, ndio. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanarehemiwa, kuna watu wanapendwa, kuna watu wanakombolewa. Unatoka kwenye hiyo dhiki, unatoka kwenye mateso, unatoka kwenye hii mikosi ya ajali, unatoka na jiachie kabisa, wala adui atakaa kuone tena, wala adui atakaa pate mlango wa kuingia kwako, wala adui ataleta ushirika wake tena kwako. Kazana na moyo, kazana na moyo. Naomba fungua sauti yako, mwambie ni rehemu, mwambie ni rehemu na kunipenda, ukaukomboe moyo wangu, ukaukomboe moyo huu toka kwenye huo ushirika wa adui. Kazana. Sante Yesu. Haleluya. Endelea, endelea. Leo ni wakati wa ukombozi wa moyo wako. Utaona adui anapaki vitu vyake. Naomba kazania kabisa. Hapa tunatoka moja kwa moja. Ni wakati wa kutoka moja kwa moja. Mwambie komboa ushirika wa adui. Komboa Bwana, komboa ushirika wa adui. Yes. Endelea. Mwambie niingize, mwambie niingize ndani, mwambie uingize ndani ya ushirika wako na Baba, mwambie uingize ndani ya ushirika wako na Mungu Baba katika Roho Mtakatifu. Mwambie uingize moyo wangu. Namuona Bwana anafanya mambo ya ajabu. Mwambie nimeuleta moyo, mwambie uingize Bwana ndani ya ushirika, ndani ya ushirika wako na Baba katika Roho Mtakatifu. Mwambie ninakusihi, mwambie ninakuomba. Yesu yupo katikati yetu. Yesu, mwambie nakuomba. Leo ni uponyaji wako kabisa. Sante Yesu, Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Mwambie uingiza, mwambie uingize, peleka moyo wako uingizwe, peleka moyo wako uingizwe ndani ya ushirika wa Yesu na Baba. Shetani ataingia tena hapo, utakuwa unaongea na Baba, hapo utaongea na Bwana, wala magonjwa ya Misri hayatakupiga tena, utawaona watesi wako tena. Yes, kazana, kazana, iko nguvu ya ukombozi, iko nguvu ya ukombozi, iko nguvu ya ukombozi kwenye moyo wako ambapo shetani alikuwa anaingilia. Hakuna mlango tena, hakuna mlango tena, hakuna mlango wa kuingia tena, hakuna mlango wa mauti tena. Kazana, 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 mwambie rehemu na kunipenda. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Haleluya. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hebu inua mikono yako. Yapo mambo yanayofanyika, yapo mambo makubwa yanafanyika. Utaona yule ambaye alikuwa amekushikilia na kuachia. Utaona yule mbaba ambaye unamuonage usiku akikuachia na kuondoka, utamuona anakuachia. Utaona ile roho ambayo inakuja kushiriki na wewe ikikuachia. Naomba jiachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama kuna hizo roho sasa, sasa zikuachie, sasa zikuachie hizo roho za ushirika wa adui. Kama zipo sasa, kama zipo ziondoke, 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 ziondoke. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Endelea, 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 endelea. Endelea, hizo roho zinaondoka, hizo roho za mauti zinaondoka, hizo roho ambazo zilitumwa kwako kuleta ushirika wa mauti, ushirika wa vifo zinaondoka, ushirika wa ajali zinaondoka, zinaondoka. Yes, yes. Endelea, ita Bwana Yesu, analeta ukombozi. Sante Yesu, sante Yesu. Ukombozi juu ya malango yale, kuanzia leo, kuanzia leo ushirika wa adui hautakuwepo. Bwana Yesu, kuanzia leo nakataa ushirika wa adui kwenye ile ardhi. Anza kukataa ushirika wa adui. Mwambie nakataa ushirika wa adui kwenye ardhi. Nena ukombozi Bwana, nena ukombozi. Tembea ukinena ukombozi kwenye ardhi uliozaliwa, ndio pale ulikozaliwa. Mwambie nena ukombozi juu ya ardhi hii. Nena ukombozi juu ya kila neno linaloleta mauti. Kila mtu, kila mtu mwambie nena ukombozi. Bwana Yesu nena. Ehe, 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 ehe. Kazana kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi. Nena ukombozi, nena ukombozi wa maisha yangu, nena ukombozi. Kila mtu akazane, kazana. Yes. Pale ulikozaliwa, pale ulikoishi. Ndio, ndio. Mwambie nena ukombozi wa watu wa familia hii. Nena ukombozi, nena ukombozi juu ya kila roho na neno linaloleta ushirika wa wachawi, ushirika wa mauti, ushirika wa kuzimu. Mwambie nena Yesu, mwambie nena, mwambie nena, nena ukombozi Yesu. Yes, ndio ananena ukombozi wako, ananena ukombozi wa hatua zako, ananena ukombozi. Yesu ananena ukombozi. Naomba kila mtu akazanie. Kazana, kazana, kazana. Utaona, utaona ukiachiliwa, utaona unaachiliwa, utaona unaachiliwa. Mapya tembea, tembea kwenye lile shamba, tembea kwenye mipaka yake, tembea Bwana. Rabosaya, nena ukombozi. Korabasaya, endelea, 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 endelea. Yes, ita, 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 ita.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Naomba uongeze ili ombi ambalo utakaloombea kwenye familia. Utamwambia Bwana Yesu, naomba nena ukombozi kwenye ardhi nilikozaliwa na ninakoishi sasa. Nena ukombozi juu ya ardhi niliyozaliwa au kwenye ardhi niliyozaliwa na ninayoishi sasa. Juu ya roho zote na maneno yote, juu ya roho zote na maneno yote yanayoleta ushirika wa adui, ushirika wa adui kwangu au kwetu au kwenye familia yetu. Bi yake nena hukumu juu ya roho zote zinazoleta ushirika wa adui kwenye maisha yetu au kwenye maisha yangu. Mungu akubariki. Naomba Jumamosi